Utajiri wa fedha na ng'ombe aongezeka na madhahabu kuko. Jamani, hebu niulize swali tu la kijinga. Wangapi ambao mmeona dhahabu hapa? Hata mmoja, mmoja tu. Wachungaji hao hawajaona dhahabu, wakiziona kunyosha Bwana mkono. Mimi kwa kuwa nimekaa hapo Geita nikiwa mchungaji siku zile, sasa ndio machimbo ya Nyarugusu sijui, yaani Wasukuma wote wanaotoka sehemu fulani wanapita kwangu, hata wanapokuwa wanatoka wanapita, wana maburungutu ya dhahabu. Mengine sasa tusiyaseme, lakini napenda tuzungumzie juu ya mafanikio. Katika kitabu hiki cha Yeremia, msomaji, what is somebody reading for us? Huh? Yeremia 22 mstari wa 21. Soma msomaji. Yeremia 22 mstari wa 21. Jamani, hajapatikana mtu wa kusoma. Ngomu nane lero seke babe. Dimage lero seke. Nalisema, sio kwamba nalisoma nao.
Mimi nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini ulisema sitaki kusikia.
Ehe. Ndio. Ulisemaje? Ndio mambo ya tatizo hayo.
Hii ndiyo iliyokuwa desturi yako tangu ujana wako, kutokusikia sauti yangu.
Ehe. Ehe. Ndio. Tatizo la mafanikio, mtu ukimwambia kwamba Bwana, kwa kuwa umefanikiwa, Mungu amekufanikisha, kaa kanisani, anataka anasema sitaki kufanya nini? Sitaki kusikia. Sitaki wala kwenda kanisani. Mwingine anasema maana haya nimeyapata yote kwa nguvu. Sitaki. Angalia, ukifanikiwa tulia kwa Yesu. Ukifanikiwa mwambie Yesu, kwa mapenzi yako hayo yote si kutoka nayo, ni utaratibu wako, ni upendeleo wako, nifanye niwe mwaminifu. Na nakwambia ndugu yangu, utaendelea kufanikiwa na kufanikiwa, mwisho mafanikio ya kwenda mbinguni. Katika kitabu hiki cha Wakorinto ya pili 4 mstari wa 18. Wakorinto ya pili 4 mstari wa 18, msomaji soma. Wakorinto ya pili 4:18.
Anasema tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe bai. Konga na gete. Tusivyulule vinavyoonekana.
Pastor,
Unavyo. Nifikiria kwamba sauti inatosha. Watu unakodolea ili kondoo langu siwezi makondoo yangu kuyapeleka za. Unaona limkia lake lilivyo, siwezi. Unaona na ng'ombe hii mundu yake inakwenda hivi kama inataka kuanguka, kumbe la. Mafanikio sio kitu cha kujivunia. Jivune kama una Yesu, ndugu yangu, maana ndiye anayekupatia hayo mafanikio, ndiye anayekupatia upumue kila siku. Ukijikita katika mambo hayo, ndugu yangu, utakuwa heri. Na ndio sababu Yesu anazungumza, anasema katika kitabu hiki cha Ufunuo 2 mstari wa 10, soma msomaji. Ufunuo 2 mstari wa 10. Ufunuo 2 mstari wa 10, read.
usiogope mambo yatakayokupata.
Ndio.
Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
Ndio. Ehe.
Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Ehe. Ndio. Ni afadhali uparamia Ya nini? Yesu. Najua kuna matajiri wengi humu duniani, lakini wanapokufa wanakufa bila matumaini. Lakini nikwambie, masikini ambaye yuko na Yesu anakufa akiwa na matumaini kwamba siku moja nitamwona hii Bwana tena, nitampapasa tena, nitasalimia na pamoja naye. Timotheo ya kwanza 6 mstari wa 9 hadi 10. Timotheo ya kwanza 6 mstari wa 9 hadi 10.
Neno la Mungu linasema, lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, ziwatozazo wanadamu katika upotevu na uharibifu.
Nasemaje?
Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi.
Shina la maovu yote ni nini? Sasa mwingine anaweza akasema sasa tusipende fedha. Kila kitu kina mahali pake, maana hatuwezi tukaiendesha hata haya makambi bila ya fedha. Lakini kama umefarakana na imani kwa sababu ya fedha, uko kwenye hatari. Rudi kwa Yesu. Methali 10 mstari wa 27. Methali 10:27.
Mstari 10 fungu la 27. Kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka ya wasio haki itapunguzwa.
Ndio. Kumcha Bwana kunaongeza siku za nani? Unapofanikiwa endelea kumcha Bwana, utaongezewa siku zako. Hata kama umependelewa kuwa na maguvu ya namna gani. Jamani, yaani kumcha Bwana kunaongeza siku za nani? Za mtu. Napenda nikwambie dada, mche Bwana utaongezewa siku zako. Na ndio sababu wakati mwingine Biblia inasema katika kitabu hiki cha Methali 1 mstari wa 10, wenye dhambi wa kukishawishi wewe usifanye nini? Usikubali. Hata kama angekuwa na fedha kiasi gani, mwambie mimi na Yesu ambaye ni tajiri. Tunaendelea mbele katika kitabu cha Ezekiel 7 mstari wa 19. Soma msomaji. Ezekiel 7 mstari wa 19.
Inasema, watatupa fedha yao katika njia kuu za mji, na dhahabu yao itakuwa kama kitu cha kunajisi.
Inasemaje? Ndio.
Fedha yao na dhahabu yao hazitaweza kuwaokoa siku ya ghadhabu.
Nipende kuambia ndugu zangu, mtu mmoja aliniambia katika ile meli MV kulikuwapo na watu waliokuwa na maelfu na mamilioni ya fedha, lakini meli ilipoingia na kujitia ndani, fedha hiyo haikuwafanya nini? Wengine walitupa. Usalama wako katika mafanikio yako ni kumcha Mungu, maana utaongezewa siku. Lakini licha ya kuongezewa siku, siku moja utakaa pamoja na Bwana milele na nini?
Milele.
Katika kitabu hiki cha Zaburi Zaburi 34 mstari wa 15. Zaburi 34 mstari wa 15, soma msomaji.
34 fungu la 15. Neno la Mungu lasema, macho ya Bwana huwaelekea wenye haki,
Nasemaje? Ndio.
na masikio yake hukielekea kilio chao.
Yaani wewe kama unamcha Bwana, wewe mwenye haki, na unapomwomba Bwana anaelekeza masikio yake, anasema ngoja nimsikilize mtumishi wangu, ngoja nimsikilize huyu, ngoja nimsikilize. Nikwambie ndugu zangu, katika kipindi fulani kulikuwepo na jamaa fulani. Jamaa yule alikuwa hana mali, alikuwa akamlilia Bwana, Mungu akampatia mali. Alipompatia mali, sitaki kumtaja jina lake, akagwesa mwanamke wa pili. Alipogwesa mwanamke wa pili, akaleta tena mwingine, bendi zikaongezeka. Siku moja mauti ikamtembelea, akaugua. Ndipo alipougua akasema, hii na hagucha, ngoja niwaite wazee wa nini wa kanisa. Akaja akasema, jamani, mimi mnisaidie, mniombee nipone. Nitakapopona tu nitarudi kumtumikia nani? Watu wa Mungu, wakina Mbipi, Ongeza na akina Halima wakamlilia Bwana. Mungu akaahirisha kifo. Sabato ya kwanza hakuja, sabato ya pili hakuja. Na mchungaji Mbipi akaenda kumtembelea. Bwana, suru bwana, uliahidi hivi na hivi, imekuwaje? Ngoja nikwambie, malaria ilikuwa imepanda wapi? Kichwani. Nilikuwa sijui linalolisema. Basi watu wa Mungu wala hawakuomba, wakarudi. Wanarudi tu usiku wake malaria ikarudi tena kali kichwani, na hakuzungumza mpaka alipoingia kaburini. Nipende kuambia usicheze na Mungu wakati anapokupatia uhai. Simama kwenye mstari ili ya kwamba jina lako libaki kwenye kitabu cha uzima. Katika kitabu hiki cha Zaburi, Zaburi 37 mstari wa 28. Zaburi 37 28 anasemaje?
Zaburi 37:28.
Anasemaje?
Kwa kuwa Bwana hupenda haki, wala hawaachi watauwa wake, wao hulindwa milele.
Ndio. Yaani mwanadamu ambaye anapenda haki, Mungu anasema humulinda katika maisha yake. Na kusii binti, na kusii kijana, na kusii baba, baki kwenye haki ya Mungu. Mungu atakuwa ngao yako, atakulinda kila mahali. Nilikuwa nazungumza na kijana wangu hapa Malima siku moja, nikiwa katika idara ya vijana. Nimekuwa katika idara ya vijana mara mbili. Tukaenda kufanya effort sehemu za Moshi. Tulipokwenda kule watu wakaamini. Siku ya kwenda kubatiza, tukaenda kwenda kubatiza katika limto. Mchungaji amewekewa mikono wa mtaa yule. Sasa ananiambia mchungaji, nenda ukabatize pale. Na unachokiona kile kinachofanya hivi ni mamba. Yeye ameogopa kwenda kufanya nini? Atachukuliwa na nani? Na mamba. Nikasema basi mimi nakwenda, kwa sababu aliyenituma anajua atakavyo nilinda. Nikamaliza kubatiza na mamba naye anashangilia, maana napobatiza hivi watu yale mawimbi yanapokwenda hivi na yeye anatikiswa, sijui na yeye nilikuwa nambatiza kwa njia moja au nyingine, sijui. Nipende kuambia ndugu, Umechaguliwa kazi yoyote, usiwe na wasiwasi, Mungu atakulinda. Rafiki, si uliwahi kwenda mpaka makao? Sasa na mimi ni siku moja tukaenda makao, tulikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Daniel Singine, kalala sehemu moja inaitwa Mwangudo, na tukaanza kupewa hadithi za kutishwa, maana mle ni pori na mle unakutana na tembo, simba, chui na Wamasai. Hao ndio mnapishana nao. Tumekimbia sasa asubuhi hiyo kufika mahali fulani, baskeli ikatungwa na mwiba, tukaanza kutembea. Nipende kuambia ukweli, Mungu alipisha simba, alipisha chui, alipisha hata Wamasai. Tukafika, tukakaa, tukafanya effort, nikabatiza Wamasai wangapi? Na wakati wa kurudi Wamasai wakawa wananiuliza, mnarudi lini rafiki? Kusudi lao ni kwamba maana kuna mtu fulani wanaitwa Mongo Mwalabu, maana mkikutana kule ni zake ama. Nikamwambia hatujaelewa siku ya kurudi. Kwa kifupi ni kwamba siku ya kurudi hatukuwaaga, tuliondoka tu tena usiku na trekta tukarudi nyumbani. Lakini mimi nilikuwa naamini hata ningewaaga Mungu angenisimamia, ningepita tu. Wakati mwingine ni mawazo tu ya kibinadamu, na kwa sababu tulikuwa na kwaya, hawa wanasema hivi, wanasema hivi, mbona mika wanasema, mbona wakati wa kuja sikukutana Masai wala simba wala nini chui. Kwa kuwa nilikuwa niliona nyoka mmoja mrefu mrefu hivi, naye tukapishana naye, maana nikaelewa huyu naye ni ibilisi tu. Sasa ibilisi, kuna shida gani na ibilisi? Sikupita tu. Sasa nyoka akutishi alogo mwitilisa la unkandikija hangingwa na undima gege unkweza luo. Yohana ya kwanza 2 mstari wa 15 hadi 17. Yohana ya kwanza 2 mstari wa 15 hadi 17 anasemaje? Soma msomaji.
Neno la Mungu nasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Nasema ndio, ndio,
Maana mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
ndio,
Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
ndio,
Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
ndio. Asante sana ndugu zangu, ni wakati wetu wa kufanya mapenzi ya Mungu. Ni wakati wetu wa kukaa pamoja na Kristo katika ulimwengu huu ambao sasa unaelekea kumalizika. Unajua, kuna wakati fulani niliambiwa viongozi wa madhehebu na dini mbalimbali na viongozi wa mataifa mbalimbali wanakaa wanasema kuwepo na siku moja ya kuweza kuabudu. Lakini licha ya hivyo, Papa ana mpango wa kuandika Biblia nyingine, na kusudi lake ni kuondoa neno nini? Sabato. Ndugu zangu, tumekaribia mwisho. Kila mmoja na ajikite kwa Bwana, kwa sababu dunia inapita pamoja na kila kitu chake. Yeye adumuye kwa Bwana, huyo atapata uzima wa milele. Mchana huu wa leo, ni wangapi ambao unasema kwamba Mungu wangu anisaidie dumu kwa Kristo katika maisha yangu, katika hali yoyote ile, iwe ya magonjwa, iwe ya mafanikio, mimi nahitaji kusimama pamoja na Bwana. Kama ni kusudi lako, would you stand with me? Hebu simama pamoja nami, simama tu pamoja na Mama mchungaji. It is your time now today to pray for us. I told you yesterday, I informed you.
Basi mama mtu, hebu mwamshe huyo mama kwamba it is time for prayer. Just let her stand up. Tell her in do you have a net? Are you sure that it works? Okay. Basi waweke hao watu wa Mungu mikononi, lakini vile vile tukumbuke ya kwamba tuna ubatizo leo, lakini pia Mungu atukumbuke katika ufalme wake, na mengine ambayo Mungu atakujalia, Roho Mtakatifu atakayokujalia kutuongoza katika maombi.
Tuombe. Nakushukuru Mungu wetu kwa kuwa umekuwa nasi hadi muda huu tunasema asante. Tumejifunza mafunzo mengi ambayo yanatusaidia maishani mwetu. Wapo ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo, tunaomba wasimamie wanapoenda kubatizwa, uongoze, lakini pia Roho wako apate kuwabatiza. Wawe waaminifu na kuzishika amri zako hadi pale utakaporudi. Lakini pia mkutano huu tunaweka mikononi mwako, kuupigania watumishi wako ambao unawafahamu mmoja mmoja, endelea kuwa nao na waongoze pia. Tunaomba machache kwa jina la Yesu, amina.
Amen.